Ya mwanamume. Kwa hiyo ndio tukaona kwamba kuna haja ya kuanzisha hichi kitabu cha kuonyesha kwamba dini sio kipingamizi ambacho kinamzuia mwanamke.
Wajibu Nyie jumuiya ZAFELA katika kupambana na swala la udhalilishaji na kutoa elimu sehemu mbalimbali kwa ajili ya wananchi kupata uelewa mpana wa masuala ya udhalilishaji, na hatimaye naamini kupitia elimu hizi jamii itaelewa na wale waratibu katika maeneo mbalimbali wanaoshughulikia masuala haya naamini watakuwa weledi na wataweza kufanya kazi vizuri zaidi kwa sababu tayari watakuwa wameshaelimika. Lakini naamini kwamba mafunzo haya leo ambayo mmekuja basi ni kitu ni iwe nyenzo leo pamoja na yale ambayo mliotoa pale jimboni kuweza kusaidia na kupeleka message kwa watu wengi zaidi, kwa sababu tunaelewa mna wanafunzi mashuleni, lakini kuna watu katika maeneo mbalimbali, lakini naamini uwakilishi huu umetokana na makundi yote hayo ya watu. Mimi niseme katika hili kama mbunge wa jimbo la Dimani pamoja na uongozi wa jimbo la Dimani, manake ninaposema mbunge lakini sio mbunge peke yangu, kwamba huu uongozi mzima wa Dimani, lakini nasimama hapa mbunge wa jimbo la Dimani. Sasa ninasemea kwa niaba ya wenzangu, sisi tuko tayari katika kuhakikisha kwamba nyinyi mafunzo haya ambayo mnaanza kuyatoa huko nyuma na leo kuyaendeleza tena, sisi tuko pamoja nayo na sisi tutakuwa mabalozi katika kuelimisha watu. Lakini ahadi nzito ambayo mimi naweza kuitoa na wenzangu kwamba mafunzo haya yasiishie hapa leo. Imani yangu kwamba mashirikiano yetu sisi pamoja na nyie tuyapeleke mbali zaidi. Manake sasa lazima tuanzishe katika shehia zetu zote 8. Jimbo hili lina shehia 8, lakini shehia 8 hizo zina vitongoji mbalimbali katika hayo maeneo. Kwa hivyo sisi tuko tayari kuchukua dhamana kwenu kwa pale ambapo tayari nyinyi mmejipangia na mtakapotupa ratiba, basi sisi tuko tayari kushiriki kwenye ratiba hiyo katika vitongoji hivyo, na kama kuna uwezeshaji basi tuko tayari kukuwezesheni ili mwisho wa siku jimbo letu liwe kinara katika kupambana na udhalilishaji, na mwisho wa siku kusiwe na taarifa za udhalilishaji na wananchi waishi kwa amani na utulivu. Na naamini kauli mbiu ya taifa hili, bila udhalilishaji inawezekana.
Na upongeza uongozi wa ZAFELA ambao umeweza kufika hapa kwa hii mara ya pili. Pili, nawapongeza kwa kutoa kitabu hichi ambacho kimeandikwa haki za wanawake na mujibu wa Qur'ani na suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote haya yanaingia katika huo udhalilishaji. Ina maana kitabu hichi tumekisoma na tumekifahamu, lakini kina mambo mengi na kina mambo mengi ambayo yameibua katika mambo ya wanawake na mambo ya udhalilishaji. Haiwezekani ukaambiwa wewe kiongozi, yani wewe mwanamke huwezi kuwa kiongozi. Ukisoma hichi kitabu unapata faida nyingi na unajikuta wewe na haki ya kuwa wewe kiongozi.
Kwa kweli jumuiya ya ZAFELA kuja Kisauni siku ya leo, mimi nimefarajika sana, kwa sababu kuna mambo ilikuwa naamini wananchi wenzangu hawayatambui. Sasa leo mmekuja mmetufunua macho, na vile mlivyotutayarishia vitabu hivi tutajisomea pamoja na wenzetu, tutawapa mitaani ili wanawake wasiwe nyuma, wanawake wana maendeleo.
Na mpenzi mtazamaji wa ZAFELA TV, hivi ndivyo ambavyo serikali inaunga mkono asasi za kiraia na jitihada zake katika kupambana na vitendo vyote vya udhalilishaji visiwani Zanzibar. Na tumeona mbunge wa jimbo la Dimani Mheshimiwa Mustafa Mwinyikondo Rajab alivyoamua kujitokeza na kuwaunga mkono wanasheria wanawake Zanzibar ZAFELA katika kuhakikisha elimu inafikia jamii na kutoa elimu kuhusiana na masuala yote ya kutatua migogoro inayoikumba jamii yetu. Na kikubwa zaidi, ZAFELA inaendeleza kusambaza kitabu cha haki za mwanamke kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi, ambacho siku ya kwanza kilitolewa skuli ya Jang'ombe, siku ya pili kilitolewa skuli ya Mfenesini, na leo tumeona kimetolewa katika skuli ya Kisauni. Kutoka hapa skuli ya Kisauni, wilaya ya Magharibi B Unguja, mimi ni Samira Mbaruk wa ZAFELA TV.